Zetu mwendo wa saa 1. Huzuni imetanda katika kijiji cha Kathata, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 35 kumuua mkewe pamoja na watoto wao wanne Jumapili usiku. Inasemekana mwanamume huyo aliyetambuliwa kwa jina Paul Murage alitumia shoka kuwakata na kuwaua watano hao na kisha baadaye kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Kianyaga na kuwaeleza maafisa wa polisi kuhusu nyama aliyokuwa ametekeleza kabla ya kuwaelekeza hadi nyumbani kwake. Inadaiwa ugomvi ulianza wakati mkewe alimpata mwanamume huyo akimnajisi bintiye wa miaka 13, na wakati marehemu alipojaribu kumwokoa bintiye, mshukiwa alimdunga kisu.
37 na msimamizi mwenzangu akaniambia amepigiwa kutoka kwa OCS, kuna kijana amejipeleka police station Kianyaga na akiwa na bangi na amesema ameacha kama amepiga bibi yake. Waliniuliza anakuanga na watoto wangapi? Nikamwambia anakuanga na watoto watatu, watoto wanne na bibi mmoja. Akaniambia wameingia wamepata watoto wawili, watoto watatu na bibi mmoja. Nikamwambia hapana, kuna mtoto mdogo. Sasa ndio walifanya shughuli zao wakapata mtoto huyo wa nne.
Nilikuja usiku nikaangalia, nikaona vile brother alifanya, alafu mimi nikanyamaza.
Tulipata habari ya kusikia kijana yetu ameuawa, ameua watoto wake pamoja na bibi yake. Na wakati alimuua, alitoka hapa akaenda mpaka Kianyaga akapiga ripoti. Kitendo ilitendeka Sunday usiku, kwa sababu watoto hao wote walikuwa na sindi kwangu nyumbani wakiwa wanaangalia TV kutoka asubuhi mpaka saa 11:30. Huyu jamaa vile alikuwa hakukuwa akiongea, kazi yake ni kukimya tu. Ukimuuliza swali nakwambia kwisha maneno, hakuna kitu anakuambia. Ukimuuliza hii umefanya kwa nini? Leo asubuhi ndio nilisikia akiongea lugha mzuri, akaambia serikali yeye ndiye alianza kupiga bibi yake na shoka. Alikuwa anataka kurepu mchezana wake, ndio walianza na vita hapo na bibi yake.
Taarifa ya kuleta huzuni sana. Tutakuwa tukikueleza na mengi zaidi kuambatana na kisa hicho na mahala ambapo ushahidi au uchunguzi ambao unatekelezwa na polisi umeweza kufikia. Kwa hivyo usikose kutazama taarifa zetu mwendo wa saa 1. Mtazamaji, wiki iliyopita kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani. Kesi hii ilikuwa inahusiana na uhuru wa kuabudu. Baba na wanawe walikuwa kotini. Kisa na maana, baba haridhiki na mahala